Karibuni nyote kwenye channel hii ili kwamba tuweze kujifunza mambo mawili matatu katika Biblia na tuweze kuangazia masuala ambayo ni masuala ibuka katika ulimwengu wa dini au ulimwengu wa kisasa. Ni kupitia mtu mmoja ambapo dhambi iliweza kuingia katika ulimwengu, na hili tunaliangazia katika kitabu cha Mwanzo 2, samahani 3, wakati ambapo Mungu alipomaliza kufanya uumbaji, umeona akaweka mti wa katikati katika shamba la Edeni, na hivi basi akamwambia Adamu kwamba miti yote katika shamba la Edeni anaweza kula, lakini mti ulio katikati ni mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Hivyo Mungu akamwambia wakati atakapopata kula matunda ya mti ule, hakika ataweza kufa. Na tunaona ya kwamba wakati mmoja katika kitabu cha hicho hicho cha Mwanzo 3, tunaona ya kwamba nyoka ambaye ni shetani, kulingana na kitabu cha Ufunuo 12 mlango wake wa 9 na kuendelea, ambapo Biblia inasema ya kwamba ni yule Ibilisi na nyoka wa zamani. Kwa hivyo nyoka alipomjia Eve akaweza kumdanganya na kumwambia kwamba na kumuuliza maneno haya. Inasoma katika kitabu cha Mwanzo 3 mlango mstari wake wa 2. Biblia inasema mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya mti wa bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Sasa yule mwanamke ambaye ni Eve alipoulizwa na shetani vipi inakuwa hamyali matunda ya mti ulio katikati, aliweza kumjibu ya kwamba Mwenyezi Mungu kasema ya kwamba msile matunda ya mti ulio katikati. Sasa shetani katika ujanja wake anakuja na kumuonyesha Eve ya kwamba pindi atakapopata kuyala matunda yale hataweza kufa. Sikiza mstari wa 3 inasema, wa 4 samahani, inasema nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa. Sasa Mungu kumbuka, pale Mwanzo 2 anamwambia mwanadamu ya kwamba asiyale matunda yale, na mwanadamu anaendelea kuishi katika shamba la Edeni. Lakini huyu shetani ambaye ni Ibilisi, ambaye alitupwa kwenye ardhi baada ya kuasi kule mbinguni, tunamuona ya kwamba anakuja na madanganyo, na hakika anamweza huyu mwanamke kwa sababu anasema ati ya kwamba hakika hamtakufa, lakini Mwenyezi Mungu kasema pindi mtakapokula matunda ya mti huu wa ujuzi wa mema na mabaya mtaweza kufa. Hivyo tunaona ya kwamba shetani amekuwa ni mwongo tangu hapo mwanzo. Unaposoma kitabu cha Yohana, kitabu cha Yohana 8 mstari wa 44, Biblia kuna maneno yanasema hapa. Nasema hivi: ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusema katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo. Kwa hivyo Biblia inatueleza ya kwamba shetani ndiye baba wa uongo, ati ya kwamba asemapo uongo huyasema yaliyo yake mwenyewe. Yaani chanzo cha udanganyifu ni shetani mwenyewe. Na hivyo hapa tunaona udanganyifu kaletwa na yule mwovu Ibilisi na ukapitishwa kwa huyu mama ambaye anaitwa Eve. Na baada ya hiyo tunamuona akimpelekea mumewe tunda, na vile vile tunaona ya kwamba mumewe akala lile tunda. So dhambi ikaweza kuingia katika ulimwengu. Na hivyo basi baada ya mwanadamu kula lile tunda, tunaona ya kwamba ile ghadhabu ambayo Mungu alikuwa amesema ya kwamba itaweza kufanyika pindi tu binadamu anapokula matunda ya mti ule wa ujuzi wa mema na mabaya, tunaona ya kwamba wanadamu au kifo kikaweza kuingia katika ulimwengu.
Kifo kikaweza kuingia katika ulimwengu, na baadaye tunamuona ndugu yake Kaini anapata kuuliwa na Kaini na kifo kinadhibitika wakati wa kwanza kabisa kwenye historia ya dunia. Kwa hivyo vifo vikawa ni kifo baada ya kifo, na tunaona watu hata wazazi wale wa kwanza kina Adam na Hawa wakaweza kukufa. Lakini kumbuka kuna kauli ambayo shetani aliweza kuitoa pale mwanzo aliposema ya kwamba mtakapokula matunda ya mti huu hakika mtaweza kukufa. Sasa katika ulimwengu huu wa kisasa tunayo mambo ambayo wengi wamedhania kuwa ni ya kweli, lakini Biblia kuna maneno ambayo kwa sababu ya kutosoma kwetu tunapata kudanganyika na madanganyo ya yule mwovu shetani. Kama jinsi tulivyo kwisha kuona ya kwamba shetani amekuwa ni mwongo tangu mwanzo. Sasa kuna kauli ambazo zinatembea katika ulimwengu wa kisasa kwamba mtu anapokufa kuna spirit fulani inatoka hivi yenye mng'ao wa mweupe mweupe hivi, na kisha watu wanasema ya kwamba amekwisha kwenda mbinguni na sasa hivi anacheza na malaika. Lakini tutaweza kuangalia kwenye Biblia tuweze kujua mwanadamu jinsi alivyoumbwa na kana kwamba yuwaweza kuishi baada ya kifo. Kumbuka katika lile shamba la Edeni, wakati Mungu alipoumba lile shamba, alipolitengeneza lile shamba, kulikuwa na mti wa ujuzi wa mema na vile vile kulikuwa na mti wa uzima, wa matunda ya uzima. Na sasa mwanadamu alikuwa, kusudi la Mungu kumuumba mwanadamu alikuwa aishi milele na milele, lakini kwa sababu ya dhambi ile ahadi iliweza kukatishwa kwa sababu ya kutenda dhambi kwa wazazi wetu wa kwanza. Sasa tutaweza kuangalia na wakati dhambi iliingia duniani, ule mti wa uzima uliweza kuondolewa. Sasa tutaweza kuchimbua tuone ya kwamba ni udanganyifu gani ambao shetani ameweza kuleta ya kwamba mwanadamu anapokufa kuna uwezekano ya kwamba anaishi baadaye, maisha ya baadaye yani. So tutaweza kuangalia na ninakukaribisha kwenye episode ya pili tuweze kuangalia hali ya wafu, na tutaweza hakika kujifunza mambo mengi kama kadri Roho wa Mungu atakavyotuongoza. Na kukaribisha na Mwenyezi Mungu azidi kubariki kila mmoja wenu ambaye anatazama video hii. Asante.